Habari yako popote ulipo pale, karibu tena. Hii ni Ayo TV na hizi ni ripoti kutokea jijini Dar es Salaam. Moja kati ya habari ambayo imekamata vichwa vya wengi ni kutokea jijini Arusha juu ya kijana aliyefahamika kwa jina la Ali Dangote. Kwa sasa ni marehemu baada ya kudaiwa watu wenye hasira kali kumchukulia hatua, ikisadikika kwamba yeye ni mhalifu na kwamba ni mwizi. Pia amesababisha mauaji kwa watu kadhaa. Tumefika hapa katika ofisi za Everlasting kwa lengo la kuzungumza na jopo la mawakili kutueleza pengine sheria inasemaje juu ya mtu akibainika ama kusadikika kwamba ni mhalifu. Sheria ya Tanzania inazungumziaje vitu kama hivi? Je, kuna uwezekano wa mhalifu na yeye kuchukuliwa hatua kama ambazo amesababisha kwa watu wengine? Basi tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kujua mengi zaidi na kujifunza kuhusu sheria. Mimi naitwa Mikandaba, twenzetu tukasikia jopo la mawakili linasemaje kwa leo.
Hivi karibuni kumekuwa kuna matukio mbalimbali ambayo yanajitokeza sehemu nyingi sana juu ya wananchi wenye hasira kali wakichukulia hatua mkononi, hususan wengine wanakuwa wanauawa kwa kudhaniwa kwamba wanafanya matukio ya kiuchawi, wengine pia wanakuwa wanauawa kwa kudhaniwa kwamba watu hawa ni wezi, na ikiwemo hata hivi karibuni katika jiji la Arusha kimejitokeza kitu kama hichi. Sasa je, labda sheria inasemaje au kitu gani takiwa kiweje? Ukisoma ukija kwa mujibu tu wa sheria hususan au ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeeleza bayana kabisa yani kwamba mamlaka yenye kauli ya mwisho katika utoaji haki itakuwa ni mahakama, nacho ni chombo huru. Ukisoma sura ya 5 107A na B zimejieleza vyema. Kwa maana hiyo kwamba mtu yoyote yule hataonekana mhalifu mpaka pale chombo cha utoaji haki, yani mahakama, itakapomtia hatiani. Na ndio maana mtu yoyote yule kwamba hiyo yuko na ameshikiliwa na jeshi la polisi, ameshikiliwa na watu kadha wa kadha, tunasema kwamba mtu huyu tunamuita lugha la mtuhumiwa, yani anatuhumiwa. Kwa maana kwamba sheria inahitaji sasa huyo mtu akituhumiwa, hususan katika hizi sheria za makosa ya jinai, na tunayo sheria ya ushahidi ambayo ni namba 6, pia tunayo sheria ya makosa jinai namba 20, lakini pia tunayo sheria ya kanuni ya adhabu namba 16, kwamba hizi sheria zote zimeongozwa utaratibu gani wa kufanyika hususan katika kutafuta ushahidi, katika kuinvestigate something or someone in the formal systematics. Kwa maana hiyo kwamba mtu yoyote hataonekana mhalifu mpaka pale mamlaka ya utoaji haki ambayo ni mahakama itakapomtia hatiani. Ndio maana hata mimi leo kaka, ndugu zangu, waga nastaajabu. Kwa mfano mtu amekamatwa amesema tumeshikilia majambazi 6 7. Kidogo kisheria wanashtuka, majambazi tena. Je, kutazama hivi mahakama imeshatoa uamuzi? Mbona mahakama kwa wanasema ni watuhumiwa. Na mtu akienda mahakamani baadaye akishinda ni kwamba yeye sio mhalifu, anaweza kukushtaki kwa udhalilishaji, defamatory. Na atakushtaki kwa majina yako, hawezi kushtaki kama afisa wa jeshi au nani, kwa sababu umesema. Atakushtaki kwa majina yako kwamba umekaa kupitia ni fulani fulani za habari umemdhalilisha. Ila kama mahakama itapomtia hatia tunasema sasa yule ni mhalifu. Hiyo ndio sheria jinsi inavyoeleza. Lakini je, sheria inasemaje juu ya watu ambao wanachukulia hatua mkononi? Kwa mfano ukitazama ile tukio la Arusha kwamba kuna wananchi ambao inaonekana wamemshambulia na baadaye yule mtu kupelekewa mauti wake. Kwa tunayo sheria ambayo inasema kwamba shambulio ni kosa la jinai. Kipigo, yani kumpiga mtu ni kosa la jinai. Haijalishi wewe ni nani, kwa sababu sio mamlaka ya utoaji haki. Kwa maana hiyo kwamba mtu yoyote anayefanya shambulio, anayejichukulia hatua mkononi za kuweza kumpiga mtu, kwamba watu hao watachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, kwamba wana haki ya kukamatwa, kuhojiwa na kufikishwa katika chombo cha utoaji haki mahakama kwa hatua zaidi kwa mujibu wa sheria, na itapothibitika maana yake kwamba watapewa adhabu kadri itakavyoonekana inafaa kwa mujibu wa sheria. Lakini sambamba na hayo, kuna wengine wao wanampiga mtu mpaka anapelekea mauaji. Kwamba kuna wengine kuna hiyo tahadhari kwamba mtu akapeleka kama hicho, mtu akawekewa kesi ya mauaji. Kwa hiyo rai yangu kwa wananchi ni kwamba tuwe makini sana katika mambo kama haya. Unapohisi yule ni mhalifu, kitu cha kwanza wewe mdhibiti. Pia vile vile mpeleke katika vyombo vya ulinzi na usalama, ili wao sasa waendelee kufanya uchunguzi kwa mujibu wa sheria. Lakini sambamba na hayo pia kumekuwa kwa wananchi ambao muda mwingine wanakuwa wanalalamika, wanasema watu namna hii muda mwingine wanapelekwa katika sehemu kama hizo, lakini muda mwingine haki haionekani imetendeka kwa mujibu wa sheria. Kuna ile mtu anahisi haki haionekani kutendeka kwa mujibu wa sheria. Kwa hapa tu niweze kutoa salamu au kutoa ushauri hususan katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama.
Kitu cha kwanza, matukio kama haya yanaporipotiwa, kwa sababu ukiangalia kanuni za utendaji kazi za jeshi la polisi, wao wanahitajika kila taarifa wanaipokea wanatakiwa waifanyie kazi kwa haraka. Kila taarifa inayopokelewa na jeshi la polisi inatakiwa ipokelewe na kufanyiwa kazi, yani sio kuidharau taarifa. Kwa wanapopokea vitendo kama hivi, maana yake wanatakiwa wachukue hatua za haraka na kuhakikisha hao wenzetu wa investigation, wachunguzi wote wa makachero, kwamba wakamilishe uchunguzi ndani ya muda na kuhakikisha kwamba jambo lile linafikisha mahakamani ili hatua zingine za kisheria ziweze kuendelea. Hii pia itarudisha imani kwa wananchi juu ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Na pia wako ambao wanatuhumu kwamba kuna baadhi ya watuhumiwa muda mwingine wanakuwa wanatoroka katika mikono ya vyombo vya dola. Pia hapa ingaje kwamba imekuwa ikisema, unajua hearsay is not admissible in the maana kusikika sikika yani ya kubalika kama sheria. Lakini pia vile vile kitendo cha mtu anapokamatwa anashikiliwa kwa mujibu wa sheria na anapewa dhamana kwa mujibu wa sheria. Maana wadhamini wapo, wana address za kufikika. Kwa maana yake ikija kuonekana kwamba mtu huyu hajatokea na ili hali kwamba labda mwendesha mashtaka wa serikali ameshatoa charge kwamba mtu huyu anatakiwa afikishwe mahakamani, isitokee, pia hili ni tatizo. Kwa sababu watu wahusika waliomdhamini wapo na wenzetu pia wao ndio wachunguzi wenye mamlaka ya kuchunguza, kujua taarifa mbalimbali. Na tunaamini kwamba mtu hawezi kukimbia mkono wa dola, kwa sababu tunao maofisa wabobezi, wataalamu katika masuala ya investigation. Kwa hiyo maana yake endapo kama kutakuwa kuna uzembe wa watu kutokamilisha uchunguzi kwa wakati, maofisa wetu, kutakuwa kuna uzembe wa watu wengine kushiriki katika kuwatorosha watuhumiwa, kwamba zipo kanuni za kimaadili ambao maofisa polisi wana kamati zao na namna gani wanavyoshughulika nao watu wa namna hiyo au maofisa wa namna hiyo, kwamba wasione muhali. Wasione muhali. Unajua hakuna rushwa mbaya sana duniani kama rushwa muhali. Yaani rushwa muhali ni rushwa ya kumuonea mtu aibu. Kwamba wasione aibu katika kuhakikisha kwamba wanachukua hatua kwa mujibu wa sheria. Kikubwa zaidi wasimuone mtu. Wachukue hatua kwa uadilifu na kwa kuzingatia misingi yote ya nini? Misingi ya haki. Kwa hiyo ningependa kutoa rai kwa wananchi kwamba wajiepushe na vitendo vya namna hiyo juu ya kuchukua hatua mkononi.
Na endapo kama utafanyika uchunguzi ikabainika wale waliosababisha umauti kwa Bwana Dangote wakajulikanika, kuna uwezekano pengine wanaweza kufikishwa katika vyombo vya sheria.
Maana kwa mujibu wa sheria, watu wote ambao wamefanya shambulio au kipigo, kwamba jeshi la polisi linatakiwa lifungue jalada la uchunguzi, yani lianze kufanya uchunguzi wa tukio hilo haraka sana ili kuweza kubaini ni watu gani wameshiriki katika ushambuliaji na kusababisha na shambulio hilo kupelekea umauti dhidi ya mtu huyo mhusika tukio jijini Arusha. Kwamba watu hao wanatakiwa watafutwe, washikiliwe kwa mujibu wa sheria na washtakiwe kwa mujibu wa sheria, na mahakama itakapoona kwamba watu hawa ni kweli wamehusika, maana yake itatoka adhabu kwa mujibu wa sheria, kwamba watu hawa wanatakiwa watafutwe, uchunguzi zaidi uendelee kufanyika ili tuweze kukomesha matukio ya namna hii ya watu kujichukulia hatua mkononi. Kwa sababu moja, tukiachia mambo namna hii, ipo siku mtu atadhaniwa ni mwizi tu, mwizi. Mtu anaweza kuafuta kukimbia akashambuliwa akauawa, kumbe yule mtu sio mwizi. Kwa tukiachia vitu vya namna hii kuendelea, mwisho wa siku tutakuja kutengeneza vitu vyenye madhara, kwa sababu mtu atakuwa ana chuki na mtu, alafu na mtu kwa watu vikatokea namna vitu kama hivi vikaleta shida sana kwa umma.
Na wasio wananchi, kwa sababu inatokea watu wanafanya matukio kama haya. Of course kuna matukio ambayo yanaweza yakafanyika, lakini wananchi wakawa hawana ule moyo wa kufanya ustahimilivu kwamba mtu fulani amefanya tukio fulani na la kikatili. Lakini tunawasihi tu watu tuwe na ubinadamu, tusipende kufanya makosa, kwa sababu kama nilivyosema kuna makosa ambayo yanafanyika, lakini inakuwa ni ngumu kwa wananchi. Wananchi wanakuwa na hasira kwamba kwa mfano anasema moja ya tukio hilo ukisikia mashuhuda wanasema kwamba ameua, amemzalisha dada yangu, akamuua mtoto. Hayo ni matukio ya kikatili. Kwa vyovyote vile mtu yoyote, hali ya kibinadamu anaona kwamba mpaka mimi niseme sasa niweze kuripoti kituo cha polisi ili mtu huyu aje achukuliwe hatua, anaona kwamba anachelewa. Sasa inapelekea sasa mtu anakuwa anajichukulia hatua hizi, anajichukulia sheria za mkononi bila kuripoti katika vyombo vya dola. Ukisoma kifungu cha 8 cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 ya mwaka 2022 imesema wazi kabisa kuto kujua sheria sio kinga wala tiba, kwamba kuna wananchi wanakuta wanasema kwamba mimi sifahamu sheria inazungumzia nini juu ya swala fulani. Hivyo basi tunawasihi wananchi tu au mtu yoyote yule, wananchi kwa ujumla kwamba usije ukafikishwa mahakamani ukasema kwamba mimi sikuwa nafahamu sheria inasema nini. Hapana, hiyo sio kinga wala tiba mbele ya uso wa sheria. Hivyo basi ni jukumu letu sisi kama wananchi, jamii kwa ujumla, kushikamana, kutoa elimu kwa kila mmoja kwamba jambo hili ukilifanya Ni kosa kisheria. Hii hapa itasaidia kuondoa zile fikra au zile dhana ya kusema kwamba mimi sifahamu sheria. Utakapokuja katika vyombo vya sheria, sisi tutakwambia kwamba ukisema haufahamu sheria, sisi hatutokuwa na huruma na wewe.